Nyota wa muziki huu wa Bongo Flava all the way kutokea hapa hapa East Africa, namzungumzia ALIKIBA, amewashtua watu wengi siku ya leo. Ni baada ya kuposti picha ya zamani kitambo hicho akiwa na hasimu wake wa muda mrefu, tunaweza tukamuita hivyo, right? Diamond Platnumz. Kitambo hicho kama unavyoona, ALIKIBA huyu hapa mkono wa kushoto, then Diamond akiwa anachungulia kwenye picha hiyo, na walikuwa wanapata mishkaki kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo walikuwa wanakula mishkaki. Sasa sijui hapa nani, nahisi hiki kipindi ALIKIBA ndo alikuwa star zaidi kuliko Diamond Platnumz. Kipindi hicho nadhani Diamond ndio alikuwa bado anajitafuta tafuta nini, ALIKIBA ndo alikuwa nyota zaidi. So hii ni picha ambayo imewashtua watu wengi, pamoja na kuwashtua watu wengi pia, lakini watu wengi wamependa. Hii inaonekana ALIKIBA ana picha nyingi ambazo aliwahi kupiga na Diamond ila hajaamua kuziachia. Kwa hiyo akiamua kuziachia mtaziona nyingi. Mi kama hii sijawahi kuiona kabisa, ndo for the first time naiona. So hii huenda alikuwa nayo na ameamua kuiachia siku ya leo. Swali ni je, kwa nini ameamua kuiachia siku ya leo? Kitu gani hasa kimemfanya aamue kuiachia siku ya leo? Nikaanza kujiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu. Ni ameamua kuweka mapanga chini kwamba mimi na huyu kijana bwana hatuna ugomvi, au wana jambo lao wawili wamekwisha ongea na linakuja, I don't know. Kwa hiyo imefanya watu wengi wajiulize maswali mengi ambayo majibu nadhani atakuwa nayo ALIKIBA yeye mwenyewe. Kwa nini kaamua kuposti siku ya leo? Kwa nini hajaposti siku zote hizo na aamue kuposti siku ya leo? Wewe unahisi ni kwa nini? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.